Sisi hatupigani na mtu, sisi twapigana na umaskini na ukosefu wa kazi. Hawa ndio adui wetu. Sisi tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Sisi tunataka wananchi wapendane, washirikiane na wajue ya kwamba taabu ya Mkenya moja, awe Mkikuyu, Mukamba, Mugiriama, Mudigo, Mjaluo, Mkamba, shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Kwani kuna njaa inajua tumbo ya Mjaluo na haijui tumbo ya Mdigo? Kunaye? Kunaye kweli? Njaa ni njaa jameni. Ukienda hospitali na umeanguka na gari ama umeanguka na bodaboda pale na inasemekana unataka damu, nani anakuuliza wewe ni Mjaluo Mkikuyu ndio tuende kwa draw tujue hii ndio damu yako? Si unawekwa A, B, sijui O kulingana na yako, si ndio? Jamani, tusiwe watu wa kudanganywa na watu hapa. Twataka Wakenya wawe kitu kimoja, washerehekee na wafurahie nchi yao. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Tutashirikiana pamoja. Wakati tulianza kupanua hii bandari, tulikuwa na kontena milioni 20 ambazo zilikuwa zinafika hapa. Kwa sababu ya kupanua hii bandari, kwa sababu ya kujenga hiyo reli ambaye tumejenga, usafiri wa makontena ambaye inapitia Mombasa sasa, ambaye zamani haikuwa inapitia hapa, ilikuwa inaenda kwingine, imepanda karibu double. Na SGR haiwezi beba hiyo yote. Hiyo makontena mengine yote inapanda na inapelekwa na malori. Jameni, every single day. Kama huo sio unafiki ya kudanganya Wakenya ati ndio upigiwe makofi na ndio utukane wengine, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Upanuzi wa bandari umesababisha watu wengine waandikwe. Railway imehakikisha watu wengine pia wameandikwa. Jameni, tusiwe watu ambao tutagonganisha wananchi kwa mambo ya uongo. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunafanya yale ambaye itainua hali ya wananchi wetu. Maji yako hayako? Maji yako. Mkaniambia ya kwamba mnataka tuendelee na mambo ya barabara. Barabara za jengwa hazijengwi. Barabara za jengwa hazijengwi. Si zinajengwa? Hiyo ndio ahadi, na mtu akitoa ahadi bei yake ni moja tu, ni nini? Si tumelipa? Na mimi nimefurahi sana, na nataka kuwashukuru wale wote ambao wamehusika kutoka wakati tulianza hii shughuli. Wamefanya kazi mchana na usiku mpaka tumemaliza. Daktari sasa wamefika pia, na tutahakikisha ya kwamba tumeleta vifaa na madawa ya kutosha kuhakikisha wananchi wa area hii ya Uthiru kutoka sasa hawatakuwa wanatembea mbali ndio waweze kupata matibabu yao. Si ni hivyo? Na ndipo niliwaambia, mimi sio mtu anakuwa na vita na watu. Mimi haja yangu ni kuona maendeleo, ni kuona wananchi wakifaidika kulingana na ile kodi ambao wanatoa. Hiyo tu ndiyo shida yangu. Si ni hivyo? Na nataka nimshukuru Jemedari Badi na watu yake. Nataka niwashukuru viongozi wa county. Nataka niwashukuru wale wote ambao wanahusika kwa idara ya afya kwa serikali kuu. Nataka kuwashukuru pia wale ambao ni wa idara ya maji. Kila mtu amefanya kazi yake kulingana na vile tulikubaliana. Na yangu ni kuwauliza wananchi vile niliwauliza safari hiyo. Haja yetu ni umoja wetu. Haja yetu sio kuja kugawanywa na kupiganishwa. Sisi tunataka watu wawe kitu kimoja, na tunataka viongozi ambao watashughulikia mahitaji ya wananchi, lakini sio siasa duni ya kugawa wananchi, wewe ni hii, wewe ni ile. Sisi hiyo haisaidii mtu. Tunaelewana? Kwa sababu maendeleo ikija, tutengeneze mabarabara, Kazi ya ujenzi itaendelea, wengine watakuja waweke viwanda vyao hapa, vijana wapate kazi.